Utakuwa ujiulize kitu kimoja, kwa nini Simba kila mchezaji anaotambulishwa saa 7 mchana winga? Yaani kila mchezaji akitambulishwa winga, akitambulishwa winga, akitambulishwa winga. Alafu Simba hiyo hiyo kabla ya kutambulishwa kuna mawinga hatari, kuna Lebase, kuna Ahoua, kuna Mpanzu, alafu bado anatambulishwa tena mawinga. Hivi mshawahi kuwaza kwa kitu? Mshawahi kufikiria kwa nini Steve Barker anataka mawinga kwenye timu yake? Shughuli nyinyi mnajua shughuli yake ni nini? Hapa mnatafutiwa kikosi kutolewa watu ulimi. Sikuna wazee kina Aziz Ki hapo kule, wazee umri umeenda, kwa hata katolewe watu ulimi huu, ndio Steve Barker anachokitafuta. Ndio maana kana utambulishwa winga. Sasa leo mchana katambulishwa high standard bridge quality player, katambulishwa leo mchana Clatous Mangwara, jina hilo tutalijua mbele. Anaitwa Clatous Mangwara, hilo hilo ndo jina lake hilo hilo. Clatous Mangwara huyo huyo kutoka South Africa, ana miaka 27, kacheza mechi 27, ana assist 7 katika ligi ya South Africa, mchezaji mwenye quality kubwa, mwenye hatari. Na narudia, zingatieni hili neno, Simba tunachukua wachezaji waliotuzidi sisi ligi, yaani ligi ya South Africa imetuzidi sana, ndio wachezaji tunapowatoa sisi. Hatuchukui mchezaji Rwanda hasa tuchukui mchezaji Rwanda. Saa 7 akatambulishwa high quality player, high standard bridge quality player, sio water player. Water player hapo Yanga au water player wenu, wachezaji wa kwenye maji wapo Yanga, water player wapo Yanga. Simba sasa tutambulisha water player, tunatambulisha high standard bridge player, high quality standard bridge. Water player Yanga, wachezaji wa kwenye maji, wachezaji wanatambulishwa kwa mafungu kama bamia vile, wachezaji kama bamia au nyanya chungu wamefungwa fungwa. Haya hao, yaani ukiona timu yako inasajili inatambulisha wachezaji watatu, unajua wote wabovu. Mchezaji ni mmoja tu siku zote na anatikisa nchi. High quality player, standard bridge, quality player. Water player Yanga, wachezaji wa kwenye maji water player, wachezaji wa maji wanaogelea hivi water player. So wamelipenda jina, so wamelipenda water player hivi jina. Utakuwa ujiulize kitu kimoja, kwa nini Simba kila mchezaji anaotambulishwa saa 7 mchana winga? Yaani kila mchezaji akitambulishwa winga, akitambulishwa winga, akitambulishwa winga. Alafu Simba hiyo hiyo kabla ya kutambulishwa kuna mawinga hatari, kuna Lebase, kuna Ahoua, kuna Mpanzu, alafu bado anatambulishwa tena mawinga. Hivi mshawahi kuwaza kwa kitu? Mshawahi kufikiria kwa nini Steve Barker anataka mawinga kwenye timu yake? Shughuli nyinyi mnajua shughuli yake ni nini? Hapa mnatafutiwa kikosi kutolewa watu ulimi. Sikuna wazee kina Aziz Ki hapo kule, wazee umri umeenda, kwa hata katolewe watu ulimi huu, ndio Steve Barker anachokitafuta. Ndio maana kana utambulishwa winga. Sasa leo mchana katambulishwa high standard bridge quality player, katambulishwa leo mchana Clatous Mangwara, jina hilo tutalijua mbele. Anaitwa Clatous Mangwara, hilo hilo ndo jina lake hilo hilo, Clatous Mangwara huyo huyo kutoka South Africa, ana miaka 27, kacheza mechi 27, ana assist 7 katika ligi ya South Africa, mchezaji mwenye quality kubwa, mwenye hatari. Na narudia, zingatieni hili neno, Simba tunachukua wachezaji waliotuzidi sisi ligi, yaani ligi ya South Africa imetuzidi sana, ndio wachezaji tunapowatoa sisi. Hatuchukui mchezaji Rwanda hasa tuchukui mchezaji Rwanda. Saa 7 akatambulishwa high quality player, high standard bridge quality player, sio water player. Water player hapo Yanga au water player wenu, wachezaji wa kwenye maji wapo Yanga, water player wapo Yanga. Simba sasa tutambulisha water player, tunatambulisha high standard bridge player, high quality standard bridge. Water player Yanga, wachezaji wa kwenye maji, wachezaji wanatambulishwa kwa mafungu kama bamia vile, wachezaji kama bamia au nyanya chungu wamefungwa fungwa. Haya hao, yaani ukiona timu yako inasajili inatambulisha wachezaji watatu, unajua wote wabovu. Mchezaji ni mmoja tu siku zote na anatikisa nchi. High quality player, standard bridge, quality player. Water player Yanga, wachezaji wa kwenye maji water player, wachezaji wa maji wanaogelea hivi water player. So wamelipenda jina, so wamelipenda water player hivi jina. Utakuwa ujiulize kitu kimoja, kwa nini Simba kila mchezaji anaotambulishwa saa 7 mchana winga? Yaani kila mchezaji akitambulishwa winga, akitambulishwa winga, akitambulishwa winga. Alafu Simba hiyo hiyo kabla ya kutambulishwa kuna mawinga hatari, kuna Lebase, kuna Ahoua, kuna Mpanzu, alafu bado anatambulishwa tena mawinga. Hivi mshawahi kuwaza kwa kitu? Mshawahi kufikiria kwa nini Steve Barker anataka mawinga kwenye timu yake? Shughuli nyinyi mnajua shughuli yake ni nini? Hapa mnatafutiwa kikosi kutolewa watu ulimi. Sikuna wazee kina Aziz Ki hapo kule, wazee umri umeenda, kwa hata katolewe watu ulimi huu, ndio Steve Barker anachokitafuta. Ndio maana kana utambulishwa winga. Sasa leo mchana katambulishwa high standard bridge quality player, katambulishwa leo mchana Clatous Mangwara, jina hilo tutalijua mbele. Anaitwa Clatous Mangwara, hilo hilo ndo jina lake hilo hilo. Clatous Mangwara, huyo huyo kutoka South Africa, ana miaka 27, kacheza mechi 27, ana assist 7 katika ligi ya South Africa, mchezaji mwenye quality kubwa, mwenye hatari. Na narudia, zingatieni hili neno. Simba tunachukua wachezaji waliotuzidi sisi ligi. Yaani ligi ya South Africa imetuzidi sana, ndio wachezaji tunapowatoa sisi. Hatuchukui mchezaji Rwanda. Hasa tuchukue mchezaji Rwanda. Saa 7 akatambulishwa high quality player, high standard bridge quality player, sio water player. Water player hapo Yanga au water player wenu? Wachezaji wa kwenye maji wapo Yanga, water player wapo Yanga. Simba sasa tutambulisha water player, tunatambulisha high standard bridge player, high quality standard bridge. Water player Yanga, wachezaji wa kwenye maji. Wachezaji wanatambulishwa kwa mafungu kama bamia vile. Wachezaji kama bamia au nyanya chungu wamefungwa fungwa. Haya hao. Yaani ukiona timu yako inasajili inatambulisha wachezaji watatu, unajua wote wabovu. Mchezaji ni mmoja tu siku zote na anatikisa nchi. High quality player, standard bridge, quality player. Water player Yanga, wachezaji wa kwenye maji water player, wachezaji wa maji wanaogelea hivi, water player. So wamelipenda jina, so wamelipenda water player hivi jina. Utakuwa ujiulize kitu kimoja. Kwa nini Simba kila mchezaji anaotambulishwa saa 7 mchana winga? Yaani kila mchezaji akitambulishwa winga, akitambulishwa winga, akitambulishwa winga. Alafu Simba hiyo hiyo kabla ya kutambulishwa kuna mawinga hatari. Kuna Lebase, kuna Aula, kuna Mpanzu. Alafu bado anatambulishwa tena mawinga. Hivi mshawahi kuwaza kwa kitu? Mshawahi kufikiria kwa nini Steve Barker anataka mawinga kwenye timu yake? Shughuli nyinyi mnajua shughuli yake ni nini? Hapa mnatafutiwa kikosi kutolewa watu ulimi. Sikuna wazee kina Aziz Ki hapo kule, wazee umri umeenda. Kwa hata katolewa watu ulimi huu. Ndio Steve Barker anachokitafuta. Ndio maana kana utambulishwa winga. Sasa leo mchana katambulishwa high standard bridge quality player, katambulishwa leo mchana. Clatous Mangwara, jina hilo tutalijua mbele. Anaitwa Clatous Mangwara, hilo hilo ndo jina lake hilo hilo. Clatous Mangwara huyo huyo kutoka South Africa, ana miaka 27, kacheza mechi 27, ana assist 7 katika ligi ya South Africa, mchezaji mwenye quality kubwa, mwenye hatari. Na narudia, zingatieni hili neno. Simba tunachukua wachezaji waliotuzidi sisi ligi. Yaani ligi ya South Africa imetuzidi sana, ndio wachezaji tunapowatoa sisi. Hatuchukui mchezaji Rwanda. Hasa tuchukue mchezaji Rwanda. Saa 7 akatambulishwa high quality player, high standard bridge quality player, sio water player. Water player hapo Yanga au water player wenu? Wachezaji wa kwenye maji wapo Yanga, water player wapo Yanga. Simba sasa tutambulisha water player, tunatambulisha high standard bridge player, high quality standard bridge. Water player Yanga, wachezaji wa kwenye maji. Wachezaji wanatambulishwa kwa mafungu kama bamia vile. Wachezaji kama bamia au nyanya chungu wamefungwa fungwa. Haya hao. Yaani ukiona timu yako inasajili inatambulisha wachezaji watatu, unajua wote wabovu. Mchezaji ni mmoja tu siku zote na anatikisa nchi. High quality player, standard bridge, quality player. Water player Yanga, wachezaji wa kwenye maji water player, wachezaji wa maji wanaogelea hivi, water player. So wamelipenda jina, so wamelipenda water player hivi jina.